Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa, mbele yako niko na miongoni mwa wageni ambao leo tumejumuika nao katika siku ya sherehe ya ndoa ambazo zimefanyika kanisani kwetu, naye ni mtu ambaye amehudhuria hapa. Kwa hiyo nitazungumza naye machache ambayo yeye pia yamemfurahisha katika siku ya leo. Atazungumza kwa ufupi sana, kisha nitamwacha ataendelea na majukumu yake. Kwanza ataenda kujitambulisha, kisha tutazungumza. Ndugu, habari ya jioni?
Salama, habari za kushinda?
Salama kabisa. Nimefurahi kwanza mimi na nimefarijika kukuona kwenye sherehe ya Wasabato leo ukijumuika, na hongera sana.
Asante.
Natamani kufahamu kulikuwa na ndoa mbili leo. Wewe ulikuwa upande wa ndoa ipi?
Mimi nilikuwa upande wa Nyendo.
Upande wa Nyendwa. Samahani, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulina Musa Elikana.
Paulina Musa Elikana. Okay, sawa. Paulina Musa Elikana, umeionaje sherehe ya leo ya Waadventista wa Sabato?
Sherehe ya leo kiufupi ni sherehe nzuri. Ni sherehe ambayo inatukumbusha au tufanye labda au tuseme inawakumbusha vijana ambao bado hawajaoa na mabinti. Yaani imewapa motisha ya wao kusogea nao kuwa miongoni mwa hao waliofunga ndoa leo.
Ndio.
Ni jambo zuri, ni sherehe safi, tumeipenda, hata wageni waalikwa tumefurahia. Mahubiri ni safi.
Okay, sawa. Kipi ambacho umekiona cha tofauti katika sherehe hii ya Waadventista wa Sabato na sherehe zingine?
Yaani kwa mimi sijaona utofauti wowote ule, yani tufanye kwamba sijui utofauti mbaya, hapana. Labda tu ni ile tufanye labda kucheza cheza, ndo sijaona wale wamama wanaocheza chezaga wale, sijaona wanacheza sana. Yani ni sherehe yenye utulivu na amani.
Okay, sawa.
Hakuna vurugu.
Kwako kuto kucheza kwa watu katika sherehe, vipi, imekuboa?
Hapana. Na ndio maana nimeona kwamba ni jambo zuri, ndio maana nimeona nilizungumzie.
Okay, sawa.
Ni jambo la heshima.
Siku nyingine ukialikwa tena unaweza ukaja ukajumuika tena?
Ndio. Na msichoke kunialika.
Okay, sawa. Msichoke kukualika. Okay, neno la mwisho sasa la kuwaachia watu wa Mwaya, unawaambia nini wanaokutazama?
Watu wa Mwaya wanaonitazama, nawakaribisha sana katika kanisa hili la Wasabato Mwaya. Tunawapenda sana. Hata kama sio Msabato, tunakaribishwa tu wote kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Hivyo.
Okay, sawa. Nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi mtazamaji nimekuwa nikikufahamu kwa jina la Mama Lili. Hilo alilonitajia kidogo siwezi kulikumbuka mpaka nitakapoenda kusikiliza tena mazungumzo haya. Nikushukuru sana Mama Lili kwa muda wako na Mungu akubariki. Karibu tena kanisani kwetu.
Asante, na Mungu awabariki pia na nyinyi wote.
Haya.